Niambie kijana wangu.
Unajua mzee Madiba pale umecheza na roho yangu. Yaani swala linatokea baada ya kuniambia wewe unaanza kukimbia, afu ndio ukiwa msaada wenyewe.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kijana wangu. Mimi pale sikuwa na silaha yoyote. Silaha zote ziko ndani ya. Nikashindwa kujitetea kusimama pale. Sawa?
Kwa ndo kama ukimbie.
Lakini nilifahamu kwamba nini? Wewe utanifuata kwa sababu mimi ndo mzee wako, lazima unifuate. Na ndio maana nikwambiaje, ulivyoniita njoo nyumbani. Nilikupa kauli njoo nyumbani. Alafu nikwambie kitu kimoja. Nimegundua kule yule bibi ndio lile jambo ndo analifanya. Live nimegundua. Nakupa siri. Nimeligundua kwamba yule bibi ndiye anaofanya jambo lile kumloga yule mwalimu na mjukuu wake. Kwa hiyo niachie mimi. Yule ni mtoto mdogo. Nisikilize, yule ni mtoto mdogo. Niachie mimi. Nalimaliza.
Una uhakika na unachokiongea mzee Madiba?
Na uhakika ndo nakwambia, na uhakika nalimaliza.
Sasa usalama wangu mimi wa kurudi nyumbani unakuwaje?
Usalama wako wewe sasa.
Maana mimi inabidi nirudi nyumbani.
Wewe nenda. Tena nenda, usiwe na wasiwasi yoyote. Wewe nenda. Ila tahadhari, ile njia usipite.
Kwa hiyo unaniambia nikapite kule mapolini kule.
Kuna kinjia kidogodogo kule polini. Katiza kule, pale usipite. Kuna kitu nimekiona. Lakini kama nilivyokuambia, yule ni mtoto mdogo. Anisumbui. Mambo yangu mimi nachukua Bagamoyo.
Sawa mzee Madiba, mimi naondoka. Ila nachokwambia usalama wangu upatikane.
Sio Kilwa eh. Nakwambia usalama wewe unao tu.
Mzee Madiba, ikaja ikatokea mimi nimefariki,
Huwezi kufa.
tutagombana mzee Madiba.
Huwezi kufa kwa mimi bado niko hai.
Haya, nakwambia hapo.
Nalimaliza mimi.
Usalama upatikane mzee Madiba.
Usalama tena usalama zaidi zaidi zaidi.
Nikifa mimi mzee Madiba, nitakuja kukulaumu.
Huwezi kufa. Wewe utakufa wakati mimi nipo.
Jua kajini. Mimi nimekaa nimevumilia naona jambo bora tu nikwambie ukweli. Kuna siku alikuja mzee Madiba. Baada ya kuja tukapiga piga stori mbili tatu, nikaa namsindikiza anaondoka kwao. Baada ya kuja mzee Madiba tukapiga stori mbili tatu, baada ya hapo akawa anaondoka. Katika anaondoka nikaanza kumsindikiza. Nafika njiani tumekutana na kiumbe cha ajabu. Unajua kiumbe cha ajabu? Nini? Jini linatembea juu. Juu unapopa juu wewe juu.
Sasa wewe bwana Tom, wewe juu jini au hilo likiumbe la ajabu, jini litatembeaje juu?
Sasa ndo hata mimi mwenyewe niliposhangaa. Sasa tuachane nayo kumuona, licha tu kumuona huyo jini. Kitu ambacho kilichokuja kuniuma mimi. Mimi nipo katika hali ya mshangao. Nageuka nyuma. Mzee Madiba simuoni.
He? Mganga mwenyewe tunamtegemea tutibie ndo kakimbia.
Ndugu yangu, yani ile siku nikikaga nikikumbuka naona ile siku mimi ndio siku yangu ilikuwa ya kufa. Lakini ndio Mungu tu kanipendelea.
Sasa mimi cha kukwambia kitu bwana Tom, tusali. Tusali sana. Mimi naanza kurejea sasa maneno ya mzee wangu. Kasema kabisa shika dini. Haya mambo ya kuambia ushirikina haya, muona sasa mganga ambaye tunamtegemea kakimbia. Sisi tunaponaje kwenye haya majanga? Baki na dini yako. Unanielewa ndugu yangu?
Hilo swala nayo kidogo kama mimi linaniingia kichwani. Yaani nikikumbuka ile siku najua mimi siku ile nilijiona tayari nishafariki. Afu mtu ninayemtegemea ndo kashakimbia. Kwa hiyo ndugu yangu, kila mtu ashike imani yake. Na mimi na imani hata tunavyoendaga kule kwa waganga ni kujisumbua tu. Ni imani zetu ndio zinazotuponya, sio madawa yao. Na unasikia?
Tumrudie Mungu ndugu yangu.
Ndio kilichobaki ndugu yangu.
Mm.
Bibi yako nyoko.
Yangu nyoko.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Oa mtendaji huwezi kuamini kaja hadi nyumbani. Kaja pale mwanangu ananisifia kwa sister. Oh, Mapesa mtoto mstaarabu sijui nini na nini. Naambia mtendaji vipi? Ajipendekeza mwanangu. Hii tumetoka pale naambia oh, naomba nisindikize Mapesa. Nikamsindikiza hadi kati. Msindikiza nimefika pale kanisimamisha anza kulialia. Oh, si mimi nataka kula ugali wangu vizuri, sitaki kula ugali kitandani. Nikaona yale yale bibi yake sio akanyosha hapo.
Yale yale.
Mtendaji kakutana na chuma.
Ndio maana nakubariki bibi yangu wewe.
Oa bibi yako afande mwanangu.
Alafu chengine mimi si nilifuata yule mwalimu kwenda kumwomba msamaha, kumbe yule mwalimu alienda kwa mganga bwana.
Eh.
Yule mwalimu kilichomkuta mpaka nimemwonea huruma jamani.
Kafanyaje tena jamani?
Yule mwalimu wakati nawafuata kwenda kuomba msamaha, si ndo nikaenda kumshika, kumbe mwalimu katoka kwa mganga bwana. Alivyotoka kwa mganga kapewa masharti asishikwe na mtu.
Alienda kwa mganga tena.
Kwa mganga.
Eh.
Alivyoenda pale, mimi namshika mwalimu nisamee, anaanza kuwashoga pale pale.
Ka shoga.
We mkaka vipi? Unaniweza, unanimudu? Akasema unanimudu. Nikasema mwalimu vipi, mbona kaa hivi? Ila da dakika za mwisho tukabidi turudi tena kwa mganga. Mganga pale, wewe acha mwalimu unajua anatia hadi huruma.
Namuonea hadi huruma sema. Na.
Ah, dada.
Haya mwanangu.
Kwa mwanangu sasa hivi wewe umempeleka kwa mganga wewe kwa rafiki yako sio?
Jamani.
Eh.
Sasa
Sasa huko unamwangalia nani? Sasa nini?
naweza nikapata namba yako ya simu?
Sina hata simu kwa bahati mbaya. Na hata hiyo simu sijawahi kutumia tokea nizaliwe. Tena unikome kabisa. Ukiniona wewe samahani, samahani, umenielewa?
Nisikilize basi. Sasa si unisikilize.
Nakusikilize nini? Ah, nakusikiliza.
Mimi nilikuwa nahitaji mimi na wewe tutengeneze moyo mmoja. Mimi naitwa Kaka G.
Wewe mkaka umetumwa? Eh. Nakuuliza umetumwa, unanitolea macho unijue?
Hapana.
Wewe ndio kwanza mimi nakuona leo. Unaniambia naomba namba za simu. Wewe namba zangu za simu za nini? Au wewe zitakusaidia namba zangu mimi?
Sasa wewe nipe tu namba ya simu, vingine vyote tutawasiliana.
Samahani. Sina shida kuwasiliana na wewe. Nimekwambia sina simu unielewi? Muone mkomo wake.
Habari za hapa?
Salama mume wangu za utokako.
Safi, habari ya masiku.
Fresh za huko.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Mnaendeleaje na nyinyi?
Sisi tunaendelea vizuri, sijui wewe.
Da, nimekumisi sana mke wangu.
Tumekumisi pia.
Najua tena hizi kazi zetu hizi za kuzunguka zunguka mara Malawi, Kongo, na hapa sijakuja kuchelewa na mzigo nataka nipeleke hapa.
Kumekucha.
Hapana mke wangu, tusameane ndo kazi.
Ah, tutafanyaje? Ndio tunataka kula.
Sawa sawa.
Ah.
Dogo vipi?
Ah, fresh blaza, habari za kazi.
Salama kabisa za siku mbili tatu.
Ah, tunamshukuru Mungu blaza, labda wewe huko.
Safi. Vipi masomo?
Ah, masomo yanaendelea vizuri, wewe muulize shemeji tu.
Anaendelea vizuri, anapenda shule hatari mpaka anapenda. Saa 11 kaamka.
Kweli anaenda mke wangu, sio namsimamia simamia shemeji yako.
Anaenda anapenda shule shemeji yangu mpaka.
Mdogo wangu kazi shule bwana. Unaona tukiondoka tu miezi miwili mitatu hatupo hapa. Maana hapa sijakuja kukaa muda si mrefu nataka niondoke Kenya.
Ila usisahau kuacha hela ya shule hapa blaza.
Usijali, jambo dogo tu mdogo wangu hilo.
Sawa.
Kwa makini na shule.
Ni hivi, naomba ushike dini, shika sana dini, sawa?
Sawa. Haya, tumsifu Yesu Kristo. Wewe unahitaji maombi. Subiri. Furaha, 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 furaha. Ushindi, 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 ushindi. Ushindi wa Yesu. Ushindi mbinguni. Furaha, furaha.